Mwizi wa pili ambaye anatuibia sisi sote ni kitu kinachoitwa digital media. Na digital media hapa panakusudiwa internet, panakusudiwa television, na hasa hizi za satellite ambazo ndo ziko sasa hivi, panakusudiwa social media. Kwa lugha nyingine, simu ni mwizi mkubwa wa muda wetu. Sasa hivi panazungumzwa kuhusu addiction, uraibu katika matumizi ya simu, kama vile uraibu wa kutumia madawa ya kulevya, uraibu wa pombe, kuna uraibu wa simu. Panaelezwa sifa za mtu ambaye ana uraibu wa simu ni yupi? Ni yule ambaye akiamka kitu cha kwanza ni simu, kabla hajalala simu. Anapoifungua simu yake si kwa sababu kuna jambo muhimu anataka kulifanya, lakini ni kwa sababu anataka kujua kinachoendelea ni nini. Kwa lugha nyingine, anataka kupata umbea kwenye simu. Mtu huyu pengine yuko ndani ya magrupu 10 na kila kinachorushwa anataka kuchangia. Mara nyingine ukimuona unajiuliza, huyu bwana analala saa ngapi? Sasa hivi ukifungua simu yako saa 7 au saa 8 ya usiku kuna message zinaingia za WhatsApp. Hii ina maana kwamba kweli kuna maradhi yameingia sasa hivi, au uraibu wa matumizi ya simu. Na haya ni maradhi makubwa ambayo wataalamu sasa wanaanza kuzungumza namna unavyoweza kuitumia simu yako vizuri. Si lazima kujibu kila message, wala si lazima kwa wakati huu kupokea kila simu. Tabaan utawakera watu, lakini baada ya muda watazoea. Si lazima muda wote simu yako iwe imewashwa. Kwani jana tulikuwa hatuna hizi simu na maisha yalikuwa yanawezekana. Sasa ikiwa binadamu akienda mahala kula atapiga picha kile chakula, akienda mahala kutembea kuna miti atapiga picha, pakitokea tu mafuriko mahali fulani, magari yamekwama, atapiga picha. Ndio tunasema kwamba ile ikhtisasu katika fani kutokana na mitandao imekwisha siku hizi, yani specialization imekufa kutoka.